Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie acha kushangaa, tusalimiane kwanza. Haleluya. Amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nimefurahi kuwa hapa. Asante baba na mama wa nyumba hii kutualika na kutukubali. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa wote na viongozi wote wa kanisa hili. Mungu awabariki kutukubali kuwepo mahali hapa.
Amen.
Mngeweza kusema hapana, lakini mmetukubali. Mimi ninaitwa Miriam au Mama Ethan, ni mke wa mume mmoja na watoto wawili, na tunampenda sana Mungu, mimi na nyumba yangu. Amen. Katika vitu vyote nimechagua kuvifanya, nilisema mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie Mungu. Haijalishi tutapita majira gani, haijalishi huko duniani kuna vichaa wanaongea nini kwa habari ya wokovu, mimi na nyumba yangu tukutane kule kwa Yesu mbinguni. Na ndivyo ilivyo.
Amen.
Nafurahi kuwa hapa, lakini zaidi nimshukuru mwenyekiti mama, we love you so much. Lakini zaidi mbeba maono, dada yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, ninakushukuru sana kwa kuniamini kuwepo hapa. Na mimi kwa ujasiri kabisa nimekuletea neno ambalo hakika nimelisikia kwa Bwana. So kama nimelisikia kwa Bwana, ninaamini litakuhudumia.
Amen.
Inawezekana kwamba hili neno umelisikia kila siku. Hata mimi nimelihubiri mara nyingi sana kanisani kwangu. Pale EAGT nilikuwa ninaishi Bukoba na Chungwa na Pastor Clavel, lakini nimelihubiri, lakini kwa sasa nimelisikia waziwazi kwa nguvu ya tofauti, na kwamba litamsaidia mwanamke mmoja kama ambavyo mimi limenisaidia. Haleluya. Kabla sijahubiri chochote huwa nasimama natafuta cha kusema, alafu naanza kujihubiria mwenyewe chumbani kwangu. Nasimama mahali kwenye kioo, nazunguka, naifanya mito na vitanda kwenye chumba changu kama ni watu kama nyinyi, alafu naambia sikia neno la Bwana. Nahubiri tena na tena mpaka nisikie kabisa imeniingia mimi, nimepona, limenivusha. Alafu nasema katika hili na hili, hili linaweza kuwafaa wanawake wa Biblia Bukoba. Haleluya. Kwa hiyo pokea kama vile ambavyo nitakuletea. Inawezekana umelisikia hata leo, maana si geni. Yamkini umesikia mara nyingi na unajua kulifundisha pia, lakini amini kile ambacho mimi leo nimekipata, nimekitoa kabisa kwenye moyo wa Baba kule mbinguni. Haleluya. Amen. Neno letu la leo ninaenda kufundisha kwa habari za imani inayoleta matokeo. Imani inayoleta matokeo. Unaweza, neno hili sio geni. Mwanamke yoyote au mwanaume aliyeokoka, kitu cha kwanza akiokoka tunafundishwa habari za imani. Popote pale tukienda tunafundishwa habari za imani. Lakini nimekuwa nikitafakari kwa nini kama tunafundishwa imani bado maisha yetu yako kama yalivyo. Kama kila siku tunaelezwa imani mtu ukiokoka, kama kila siku tunaendelea kuambiwa habari za imani tena na tena, kwa nini maisha yetu yanakuwa kama yalivyo? Kama mtu mwenye imani anaweza kuhamisha milima, kama mtu mwenye imani kama chembe ya haradali, Mungu alisema, Yesu alisema anaweza kuhamisha milima, inakuwaje kama tuna hiyo kidogo tu maisha yetu yamebaki kama yalivyo? Kuna shida mahali. Nikamwambia Mungu nifundishe. Mbona nimekuwa ninalia? Mbona nimekuwa nikiona wanawake wenzangu wanalia? Mara ni watoto, mara ni familia, mara ni biashara, mara ni hiki na kile. Kwani hatuna imani mbele zako? Mbona tunakupenda? Mbona tunatoa? Mbona tunafunga? Mbona tunaomba? Nini shida? Kwa nini maisha yetu hayabadiliki? Walokole wengi tumekuwa na maisha ambayo ukitembea mahali ukihubiri, ukimwambia mtu okoka, anasema nataka nikutazame wewe nione evidence iko wapi. Ukiniambia Yesu ni mzuri, nione namna amekusaidia wewe kwanza. Je, tuna hayo matokeo? Tunaua ujasiri tukisimama kwa majirani zetu kwamba njoo kwa Yesu, anaona matokeo, aje kanisani. Majibu tunayo, inawezekana hapana. Sisi ni wale ambao yamkini ukiamka asubuhi unaenda kwa jirani yako mataifa unamwambia naomba chumvi, lakini kila siku anakuona unamtangaza Yesu, una imani kubwa kwake. Anajiuliza huyu Yesu wa namna gani? Nikawa natafuta wanawake wenzetu kwenye Biblia walivuka vukaje, imani ipi waliitumia mpaka wakashinda. Neno la Mungu linasema, kama nitakuwa nasoma maandiko au nakutolea tu uyaandike, utasoma kwa muda wako kwa ajili ya muda. Kila mtu anajua Ebrania 11:1 inasemaje.
Kila mtu anajua hili neno, naamini hata aliyeokoka juzi tutalisoma kama msingi wetu, na maandiko mengine nitakuletea utayaandika. Neno Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani kila mtu anajua ni uhakika. Yaani ile namna una uhakika kwamba hili neno ni la Mungu, ile namna una uhakika kwamba ninamwamini Mungu, sina mashaka. Hiyo ni imani isiyo na mashaka. Kwa nini unayo imani na bado hauna matokeo kwenye maisha yako? Kwa nini basi kama tunaamini ndivyo ilivyo, ndivyo neno linavyosema, kwa nini hatuna matokeo kwenye maisha yetu? Nikaanza kuzitafuta siri za Biblia kwamba imani yetu kwani ni ndogo. Kama Mungu alisema kama chembe tu ya haradali, ina maana hatujaweza kufikia hata hicho kiwango. Na mimi naifananisha hiyo punje ya haradali kama punje ya ulezi au kitu kidogo sana, you can imagine kilivyo kidogo, lakini bado Mungu haioni. Kuna mahali anasema, je, akirudi atamuona mtu mwenye imani duniani? Ina maana kule juu akitutazama anaona hatuna imani bado na yeye. Ni kweli tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini kuna mahali hatuna imani na hayo maneno tunayoyasema. Ndio maana kanisa la leo yamkini hatuna matokeo ya kutosha, kwa sababu tunasema mdomoni, lakini moyoni kuna namna nyingine tunaamini. Haleluya, watu wa Mungu. Nini chanzo cha imani? Chanzo cha imani, neno la Mungu linasema ni kusikia. Nikaanza kujiuliza, mimi huwa nasikia nini kila siku asubuhi mpaka jioni? Neno la Mungu linasema unasikia neno la Mungu, hiyo ndio chanzo cha imani. Wanawake tunajua sisi ni watu ambao tunapenda kusikia habari nyingi, na hizi habari yamkini katikati ya safari zimesababisha imani yako ikashuka, zimesababisha imani yako ikayumba. Umesikia nini kila inapoitwa leo asubuhi ukiamka unasikia nini? Nikagundua wakati mwingine tukiamka kwenye vitanda vyetu, kabla hatujamwambia Mungu asante, tumeshika simu zetu smartphone, na tukifungua tunakutana na watu wamekufa, tunakutana na ndoa zimevunjika, tunakutana na wachungaji wameacha wake zao. Tunaanza kujiuliza, kama mchungaji ameachana na mke wake itakuwa mimi? Imani zetu zinashuka. Neno la Mungu linasema chanzo cha imani yetu ni neno la Mungu. Mimi huwa nasema kwa mwanamke wa Biblia, anaweza kawa anajua maneno na yasema mara kwa mara. Nasemaga mimi neno lolote unaniletea kama alitokani na neno la Mungu, mimi siwezi kulipokea. Kwa nini? Nyakati za nyuma nimesikia maneno mengi. Mahali naabudu nilikuwa kiongozi, ni kiongozi wa wanawake. Niliruhusu watu wengi waniletee maneno yao, yakanivunja moyo. Nikajikuta natoa hukumu kwa wanawake kanisani kutokana na maneno niliyosikia. Nikiambiwa Frida amesema hivi, sijali kumuita Frida. Moja kwa moja nampa hukumu kutokana na kile nimekisikia kwa watu. Muda nakuja kujua Frida hakufanya hivyo. Ni too late, nimeujeruhi moyo wa huyu dada. Nikamwambia Mungu, kama mimi ni kiongozi kanisani, unatakiwa unifundishe imani, unatakiwa unifundishe namna kutoka na kuingia kwa watu wako kwa hekima ya kimbingu. Mungu akanifundisha kwamba lolote ambalo halitokani na mimi, hilo sio langu. Nikaanza kuchuja maneno. Mara baada ya kuanza kuchuja maneno, nikaanza kutengwa na watu wale wale ninaowaongoza. Wakainuka wakasema, saizi anaringa sana, saizi kwa sababu 1 2 3, hataki kabisa mikusanyiko watu. Nikaambia, oh mwanamke, sikia, neno lolote unaloliletea kama alitokani na neno la Mungu nalipiga chini. Ni heri nionekane mimi saizi nimebadilika na kuwa mwenyewe, kwa sababu maneno mnaoniletea ikiwa ni kiongozi wenu yananifanya nimkosee Mungu, nisifanye haki kwa wanawake kanisani. Kama alitokani na Mungu usiniletee. Maneno ya watu yanajeruhi mioyo yetu. Maneno ya watu yanaumiza. Mwanamke, unajua wewe ni shahidi. Umeambiwa nini kwa habari hata ya mume wako, mwanamke wa Biblia, ukaamini, ukagombana, ukaondoka, ukabeba na mabegi, ukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, ukatafakari, ukagundua ni maneno ya watu, haikuwa kweli. Umeharibu nyumba yako, kuitengeneza ni gharama, mwanamke. Haleluya, haleluya. Mungu anapendezwa sana na maisha ya imani. Imani ni kuishi maisha yasiyo ya kawaida. Maisha ya imani siku zote yanampendeza Mungu. Ile tangu tumeokolewa sisi, pale tu tulipookolewa tulifanyika watu wa imani au kiumbe kipya kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aliweka ndani yetu uwezo wa kuchagua, wa kuwa na machaguzi. Leo nilikuwa nawaambia watu kanisani habari za Habili na Kaini. Nikasema hata kumtolea Mungu sawasawa kanisani nako kunahitaji imani. Nitakusomea kwenye kitabu, utasema ni wapi kumeandikwa. Ebrania hiyo hiyo nitakusomea kwamba Habili akatoa masadaka mbele za Mungu zinazopendeza, Kaini akafanya makosa. Kumbe hata kutoa sadaka ya kupendeza mbele za Mungu inatakikana uwe na imani kwa Mungu. Yule unayemtolea unaamini alinipa, ninakirudisha kwake. Siwezi kukiweka mikononi mwangu kitu ambacho mwenyewe alinipa. Haleluya. Ni wewe tu ambaye ukitoa sadaka unahisi unamfurahisha mchungaji au unahisi unamfaidisha sana mchungaji wako. Nikitoa hii 10,000 yangu au atafaidika sana. Ndiyo maana yamkini maisha yetu yako yalivyo, kwa sababu umefanya vitu bila imani. Haleluya. Mambo ya imani ni lazima uwe mtu wa rohoni. Mambo ya imani ni mambo ambayo yanamtaka mtu ambaye amejaa roho ndani yake. Mambo ya imani ni vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye ulimwengu wa kawaida vinakataa. Sayansi na ulimwengu huu ukija, elimu za watu wa dunia hii wakija, wakivitazama wanasema haiwezekani. Ndio maana mambo ya imani yanatutaka sisi watu wa rohoni, hebu tuelewane leo kwamba sisi tunaishi maisha tofauti na watu wa kawaida. Tuna ulimwengu huu tunaoishi, lakini kwanza tunaanza ule ulimwengu wa roho ambao ndo hayo maisha ya imani. Ndio maana tunatakiwa kwenye nyumba zetu, mahali popote tunapokuwa, tutangulize imani. Kama kichaa hivi, unamwambia mtu huyu atazaa, lakini ni kweli madaktari wamesema hana mfuko wa uzazi, lakini sisi watu wa imani tunasema anazaa, na kweli anazaa. Haya mambo sayansi inakataa, haya mambo elimu zetu zinakataa, haya mambo kwa namna ya kibinadamu vinakataa, lakini imani, lakini kwa Mungu jambo lolote lisilowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu linawezekana. Amuulize Ibrahimu. Ibrahimu alianza kujiita yeye ni baba wa mataifa mengi. Aliposikia neno la Bwana akasema, nimemsikia waziwazi Mungu ameniambia mimi nitapata watoto, nitakuwa baba wa mataifa mengi. Akaanza kutembea na hiyo imani, akasema nimemsikia waziwazi, haijalishi nina umri gani, mimi na Sara tutakuwa na watoto. Elimu zilikataa watu wa Mungu. Sayansi ilisema hapana, haiwezekani, lakini Ibrahim alianza kujiita mimi ni baba wa mataifa hata kabla hajampata mtoto. Watu yamkini walisikia, nimesikia neno kutoka kwa Baba na ninaamini, ninamwamini aliyelisema. Ikiwa ni Mungu amesema, amini atakusaidia. Ikiwa ni Mungu umemsikia waziwazi, mtu yoyote asikukatishe tamaa. Oh, yamkini ni jirani yako, yamkini ni mpendwa kanisani, anasema hiki unachosema haiwezekani. Mwambie nimemsikia Mungu waziwazi, amesema nitakuwa na watoto. Oh, amesema ni kweli watoto wangu wanavuta bangi, mtaa mzima wamesema watoto wangu hawajali, watu wamkini wameharibika, lakini nimeomba kwa Bwana, nimemsikia Bwana akisema watoto wangu wanaenda kuwa wabunge. Nimemsikia Bwana waziwazi. Shikilia hiyo imani, tembea na hiyo imani mwanamke, Mungu atakusaidia, utaona kwa macho. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Mbele za Mungu tangu anatuumba na tulipookoka, aliweka baraka, aliweka uzima, aliweka afya tayari. Kwa nini tunaumwa bado kanisani? Kwa nini bado tuna magonjwa? Kwa nini bado tuna mateso? Ni kwa sababu hatuja apply imani. Tukiongeza imani katika kuomba kwetu, vitu vitatukia, mwana wa Mungu. Ninataka nikupe story kidogo ya mwanamke mwenzetu kwenye Biblia. Oh, kuna vitu vingi sana nimeviandika, lakini Roho ananipeleka kwa namna ambayo mimi sikuwa nimepanga. Nilipanga nije hapa kistaarabu sana, nianze kuongea maneno kwa kistaarabu sana kama ambavyo nimeandika, lakini Roho ananiambia amekuja hapa leo ili amsaidie mwanamke mmoja mwenye imani, ili maisha yako yabadilishwe. Kuna mwanamke Mkananayo kwenye Biblia, sitasoma kwa sababu habari zake tunazijua. Huyu mwanamke neno la Mungu linasema alikuwa mataifa, lakini tukisoma kwenye ile Mathayo 14 tunaona Yesu alikuwa ameenda mahali akafanya kazi, akawa amechoka, amehudumia watu,